Draw imepangwa. Simba iko kundi A na ameingia katika shirikisho kama pot A. Pot A inamaanisha mkubwa, tena mkubwa mno. Na umepangiwa Waarabu wawili, mmoja kutoka Algeria na mmoja kutoka Tunisia. Na pia tuna timu kutoka Angola. Na maswali yangu matatu hapa. Hofu yako iko wapi?
Kwa klabu ya Simba hapo, ukiangalia kwa ukubwa kwanza Simba ni kubwa, lakini ukiangalia hata kwenye bajeti ya usajili Simba anafanya, Simba ni kubwa, lakini uzoefu wa hayo mashindano Simba ni kubwa. Katika klabu zote zilizokuwepo kwenye sehemu hiyo, ni uhakika kwamba Simba kama anapambana haswa, matarajio ya kufanya vizuri sana ni makubwa. Hizo timu zipo lakini zinashiriki mara kwa mara, huwa zinatoka hatua za awali. Kwa hiyo ina maana Simba mara kwa mara ukiangalia misimu 6 huu wa 7 mfululizo wanakwenda kwenye hatua ya robo fainali. Ina maana wanaonyesha kwamba ukubwa, na sio kwenye shirikisho, wanakwenda mpaka kwenye klabu bingwa, kwa sababu tuliingia shirikisho mara moja tukaweza kufika robo fainali, lakini kwingine ilikuwa klabu bingwa. Sasa hivi kwa bahati mbaya kwenye ligi huku tuliteleza, tumeshindwa kuweza kufika malengo ya nafasi ya pili au ya kwanza, tumeingia kwenye shirikisho. Sio jambo baya, ni jambo zuri, pamoja na Simba hawakuzoea hivyo, lakini huku walioingia mimi naiona kama klabu yangu sasa inaenda kufanya kitu kikubwa. Wengi wanasema kwamba hizo timu mchekea, lakini timu inapoingia hapo haiwezi kuwa mchekea, kwa sababu huku alipokwenda amefanya makubwa. Yaani ameweza kupambana na timu zingine, amepambana, ameweza kuingia hapo. Kwa hiyo ina maana na yeye anakwenda. Hata Simba tulivyokuwa tunaanza hatukuwa hivyo tu, tumeanza hivyo. Unaweza kuanza alafu ukafanya makubwa. Kwa hiyo kwa sisi klabu yetu hakuna tutakayemuonea huruma. Kila tutakayemkamata lazima tutaweza kuona kwamba tunaenda kupambana na timu ambayo imekuja kwenye ushindani. Kwa hiyo na hakika kabisa hapo malengo yetu na mashabiki sisi tunataka na viongozi, twende kutoka kuwa nafasi ya kwanza, kwa sababu tukitoka nafasi ya kwanza tunaamini kabisa tunapokwenda kwenye robo fainali kule napo kutakuwa rahisi kupita. Nusu fainali huko ndo kutakuwa mbango na mizia, lakini kwa ninavyoiona klabu yangu na usajili wa sasa hivi tuliofanya na kila mchezaji uwezo wake na hali ya mapambano, na Simba unaweza kumuona kwenye ligi anafanya vibaya, lakini ukiingia kwenye kimataifa Simba anakuwa mwanaume kwelikweli, anapambana kwelikweli, na uwezi kumdhoofisha Simba labda ukaona kapoteza mechi moja au kapoteza mbili ukachukulia kwamba huyu atatolewa mapema. Simba hajawahi kuwa hivyo. Kwa hiyo sisi hao tuliopangiwa pamoja hawana uzoefu mkubwa kama sisi, lakini tunachoona kabisa tunakwenda kumaliza grupu tukiwa nafasi ya kwanza.
Nini tahadhari yako?
Tahadhari hapo lazima tuwe na tahadhari, lakini sisi kawaida tunasosemaga kwamba mechi zetu nyingi kabisa tunazitegemea tukiwa nyumbani. Tukiwa kwa Mkapa ni lazima tutafanya vizuri. Kwa hiyo tahadhari lazima tuiweke, mechi za nyumbani kwanza tushinde, alafu hizo za nyingine pia tuende tupate matokeo. Pamoja tutakuwa na tahadhari tusije tukaweza kutoa draw au kupoteza. Lakini mimi kama mimi Mzaramo wa Simba nasema tunapokwenda huko tunatakiwa kwenda sasa kuhakikisha tunaweka rekodi nzuri kabisa. Kila mechi tuwe tunashinda, kila mechi tuweze kuqualify kwenda robo finali tukiwa tumekwenda na pointi nyingi sana sana, na tusiwe hiyo. Nakumbuka klabu bingwa mara ya mwisho tulikwenda kama nafasi ya kwanza, akiwepo na Al Ahly akiwa nyuma yetu, tulikwenda na pointi 13. Mimi kama Mzaramo na mashabiki wenzangu naamini kabisa sasa hivi tunakwenda na zaidi na zaidi ili tukaweke rekodi nzuri huko mbele ya safari.
Kwa hiyo Mzaramo, unavyoona hili kundi, maana ukiangalia hata wewe mwenyewe umesema hapo nyuma ulishakuwa kundi moja na aliyekuwa bingwa Al Ahly, ukapo na vidume kama vile AS Vita na Mwarabu mwingine, ulitoka kuwa namba moja pale ambao hakuna mtu alitarajia. Ukiangalia ugumu ule na ugumu huu wa kundi hili sasa hivi na Simba hii, maana hii Simba hii haina wazoefu, ni watoto wadogo wadogo.
Nini ambao unataka kutuambia kuhusu hili?
Hata mwanzo wakati tunaenda kupambana kwenye hiyo, wachezaji walikuwa hawana uzoefu mkubwa, lakini walikuwa vijana, hali ya mapambano mbele, ambapo watu wakawa tena, baadhi ya wachezaji wakawa wanapoteza ubora, ndio tukawa tumefika kule kwingine. Lakini wakati ule ambayo tuna Simba nzuri, unaona kina Lal Bwalia wanafanya vitu vikubwa, kina Erasto Nyoni, Emmanuel Okwi na nini, tulikuwa tunafanya makubwa. Basi na hakika sasa hivi hawa vijana, maana hawa vijana tuliowachukua sio kwamba tumewatoa chini, washacheza mechi hizi, baadhi wachezaji wengi wana uzoefu, ndio maana tuliwaona. Ukimwangalia kama Diblo Fernandes Mapambo, Joshua Mutale tunamuona anasumbua wote, lakini ukikaa ukiangalia, nadhani kwenye makundi atakuwepo Elia Mpanzu Kibisa wala huyu atakuwepo. Kwa hiyo na yeye ukimwangalia ana uzoefu mkubwa wa haya mashindano. Kwa hiyo tunapokwenda ni sisi kama mashabiki tunasubiria tu siku ifike, tunaona inachelewa kwa sababu kutakuwa na burudani kubwa kubwa. Na pale sasa, kwa sababu tuna mechi za mara kwa mara, baadaye itakuwa mara kwa mara tunacheza. Na huku tutakuwa tunacheza ligi pale, naamini timu itazidi kuwa bora, itakuwa bora. Ili timu iwe bora, iwe inacheza mara kwa mara, wachezaji wanazidi kuongeza fitness, lakini wanazidi kuonyesha uzoefu. Lakini hadi hapa tulipotokea, tumecheza ligi ile, tumeona mapambano tuliofanya, tumecheza mechi na Al Ahli Tripoli, tumeona balaa lililotokea. Na hakika kabisa Simba anaenda kuonyesha ubora wake ambayo mashabiki tunataka Simba awe vipi.
Tunaweza kujenga msingi wa Simba ambao utatua ubingwa wa klabu bora Afrika. Maono hayo sio ndoto, bali ni lengo linaloweza kufikiwa. Kwa pamoja tunaijenga Simba ya kesho.
Unajua sisi kwanza tukimwangalia Mo tunajiona kama sisi wadogo vile. Mo ana mapenzi makubwa na Simba kuliko sisi. Pamoja sisi tunatembea tunazunguka na timu kote, lakini yeye anatoa hela yake. Na mpira unakuwa unafilisi ujue. Kwa hiyo mtu anayotoa kwa mapenzi yake kuhakikisha kwamba mnafanya usajili mzuri, na sasa hivi kama unavyoona usajili ambao ulotumia gharama kubwa ni uwapa. Kwa hiyo na hakika kabisa kwa usajili huu, ndio maana yeye mwenyewe anasema tunakwenda sasa kufanya makubwa ambayo yasotarajiwa. Nyuma huko alizungumza kwamba wakati anaingia kuwekeza alisema malengo yake ni kushindana na vilabu vikubwa vikubwa, na akaitaja moja ya kuitaja ni Zamalek. Kwa hiyo ina maana aliona vipi zamani huko Zamalek ilivyokuwa, lakini sasa hivi nadhani kwenye hii shirikisho Zamalek yupo. Kwa hiyo ili aitimize ile kauli yake inatakiwa tukachukue ili kombe la shirikisho na Zamalek akiwepo. Kwa hiyo ina maana tunakwenda sasa, na huwezi kuanza na huwezi kuwa na Z bila kuanza A. Kwa hiyo shirikisho ni kombe ambalo lipo ni kidogo lina uwepesi, lakini kulipata ni tabu, lazima upambane kwa nguvu. Tunakwenda sasa kwanza na shirikisho, nadhani kwenye kikosi hiki hiki mpaka kufikia miaka miwili, mwaka mmoja, msimu ujao itakuwa ishaimarika zaidi, naamini tutahamia kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo kuchukua kikombe sasa hivi mimi namuunga mkono tajiri Mo, na sisi mashabiki tunachokiona labda tumekosa kule klabu bingwa, Mungu pengine alisema kwamba Simba sasa kwa kuwa nyinyi ndo mnayoonyesha njia kwenye nchi hii, basi na hebu nendeni kaanzeni kuchukua kile kikombe cha shirikisho, kisha huko kwingine mtapambania na kwingine.
Yanga wapinzani wenu wa wote watu wa Kariakoo wenye nchi yao Simba na Yanga, nao wamepangwa kundi group moja, kundi A, wako na TP Mazembe, wako na FC Alger na Al Hilal ya Sudan. Kwa upande wako, baada ya makundi kutolewa, kuwa na maneno mengi mtaani, hususan washabiki wangu wakisema kwamba TP Mazembe washai kumpiga ndani na nje, MC Alger wanaenda kulipiza kisasi, lakini hawa Al Hilal ile ya Ibenge waliowafunga na kuwatoa sio Yanga hii. Wanaona kabisa wao wanaichungulia nusu fainali ambao walizulumiwa mwaka jana Afrika Kusini na Mamelodi, huku ulimwengu wakiona. Nini unaona kundi lao hilo?
Hawa wenzetu kwenye maneno ndo kawaida, maneno yao kawaida, lakini wakiingia uhalisia au hivyo, wakija kutolewa hawana maneno tena.
Mimi nawaangalia wanayomzungumzia TP Mazembe, sio TP Mazembe yule na wao waliokuwa wamemfunga tatu. Wakati ule Moise Katumbi alikuwa hayupo nchini kwao, hata timu ilikuwa ina struggle kwenye mahitaji ya pesa na nini, lakini Moise Katumbi amekuja kwa kishindo, ameiweka timu vizuri. Ndio maana umeona hata hii iliyoisha yeye kaishia robo finali, lakini TP Mazembe kaishia nusu finali. Umeona anakuwa na kundi gumu, anakuwa na vilabu vigumu, anacheza nao, anafanya vizuri, ana wachezaji wazuri tunaona. Kwa hiyo ina maana akisema hivyo, mpira haupo kwenye nyumba ya mdomo wa maneno, mpira ni uwanjani. Lakini ukija anamsema MC Alger, MC Alger kwao nadhani ni kinara. Wapo baadhi ya timu ziko chini, ina maana jinsi gani na yeye amejipanga mpaka kufikia hapa kwenda kucheza klabu bingwa amefanya vizuri. Lakini ukimzungumzia Al Hilal ya Sudani tunaona anapambana. Ile umeona ilikuwa nusu nusu na yeye aingie kwenye robo finali, lakini ndo hivyo, alikuwa na wakubwa wengi hakuweza kuingia. Lakini niwaambie tu Al Hilal yuko vizuri, yuko vizuri sana, tunamuona ana wachezaji wana quality kubwa kabisa. Kwa hiyo wanapokwenda ni kwenye ushindani. Al Hilal ile alikuja alimtoa, ilikuwa dhaifu, lakini hii ya sasa hivi iko vizuri. Tunaona kuna wachezaji baadhi ameongeza, lakini kuna wachezaji waliokuwa zamani washapata uzoefu mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi ninaamini waende kupambana tu, sio wazungumze mdomoni. Maana sisi tunasubiria kwa hamu siku ifike, alafu tuyaone hayo wanayoyaahidi. Mimi kama Mtanzania naiombea timu yangu ifanye vizuri. Siwezi kuiombea timu ambayo ikifanya vizuri huku kuna kuwa na maneno, naumia moyo wangu na karaishwa na nini. Nitawaombea tu mabaya. Pamoja Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, hapendi hayo, lakini nimuombe tu mama yangu kwenye hiyo atanisamee. Siwezi kuwashangilia wengine. Kama timu ya taifa ya Tanzania, mimi ndo na mimi ni mshabiki mkubwa tu wa timu ya taifa, lakini kwa haya tunayokwenda baina ya wenzetu Yanga na Simba, mimi Simba yangu nitaiombea makubwa, lakini sio kuiombea makubwa mengine, kwa sababu utakapokuwa unasema Mungu awasaidie, alafu Mungu akasikia dua langu amewasaidia kweli, mimi nyumbani nitakuwa siwezi kulala, mtaani siwezi kupita, matusi yatanijaa mimi. Kwa hiyo sisi Simba na Yanga tunaombeana vibaya tu.
Kuelekea tarehe 19 na mtani ulipigwa 5, mabango akaekwa hapa kila kona, ukapigwa 2-1. Kweli ulishambulia kipindi cha pili, wakawa wanaomba mpira uishe, lakini bado ukapigwa. Ngao jamii ukapigwa 1. Si kawaida Simba kufungwa mara tatu mfululizo. Chai ilipita na mnakuja tarehe 19. Unalizungumziaje hili?
Tulipigwa kweli 5-1 tulipigwa, alafu tukaja kupambana tukapigwa 2-1. Tukaja kwenye timu mpya kabisa ambayo timu wachezaji wote wapya, tunaanza ufunguzi wa ligi, tukafungwa 1-0. Jinsi gani unavyoona kwamba wachezaji waliokuja walikuwa bado hawajaungana vizuri, lakini naamini walionyesha mpira mzuri tu. Magoli tuliokosa tulishindwa kunaniwa. Kuhusiana na 5 waliotufunga 5-1, kwetu sisi tunahesabu kama hawajatufunga. Ili watufunge kwanza wanatakiwa kulipa zile 5-0. Sisemi 6 kwa sababu 6 wengine watasema hawajazaliwa. 5-0 zilikuwa juzi, Simba hajaweka mabango. Kwa hiyo hii mimi naona kama ile kauli wanayosema limbukeni akipata sijui nini nini, ndo naona hii, kwa sababu haiwezekani 5-1 hujarudisha 5-0, kampige 6-0 au rudisha 5-0 alafu uweke mabango. Kuhusiana na 2-1, kwa sababu tuna siku nyingi hapa, miaka zaidi ya 8 hii inayokuja, sisi tulikuwa tukimkamata tunampiga za kutosha. Tumepiga sijui 4, tumepiga sijui 3, 2-0, hizi ndo usiseme tena mtani jembe mpaka waliikataa, kwa sababu ilikuwa kila ikifika tunaenda kuwafirigisa chini tunawaua. Kwa hiyo ina maana kuhusiana na yeye kumpiga nyingi hiyo, yeye kapata sasa hivi hivyo. Lakini niwaambie tu kwamba Simba tulikuwa na wachezaji waliokuwa hawana uaminifu. Ndio maana ukaona tulivyopigwa 5, kuna wengine walikuwa wanapiga selfie na wachezaji wa Yanga huku wanacheka hapo hapo. Unaangalia Mohamed Hussein analia, anaona uchungu, lakini unakaa unawaona wachezaji wengine wanapiga selfie, wanacheka, wanapeana jezi. Sasa ile tuliona na wao wachezaji sasa hivi ndio wapo kwao. Unaona wapo kwao. Ukimwangalia John Otosi Baleke, Hivi alikuwa anapiga selfie uwanjani, kaingia na simu yake, tushafungwa tano, watu wanalia, yeye anafurahi. Kwa hiyo tulikuwa na wachezaji ambayo hawapo kuipambania Simba vile kama unavyoona. Kuna baadhi ya wachezaji unaona walikuwa wanapunguzisha, sasa hivi hawapo. Tumeingiza kikosi kingine na tumejipanga kufanya, na wachezaji wote wana hali na morali ya kwenda kupambana. Kwa hiyo mimi na hakika hiyo tarehe 19 mechi itakuwa ngumu, lakini Simba atafia uwanjani kuhakikisha tunapata matokeo. Na ili tupate matokeo, ili tuwe mabingwa, lazima ile mechi tupate matokeo, ili gepu letu sisi tuliopunguza liongezeke pale, tuwe tushawazidi tayari. Kwa hiyo inatakiwa kwamba wachezaji wakapambane kwa hali na mali, lakini na sisi mashabiki nje ya uwanja na viongozi tupambane kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu. Sasa tunawaambia kwamba poli walioingia wao kuokota kuni, sisi tulichuna kamba mbichi. Umeona? Lakini tunasema kabisa kwamba chiriku mzee hategwi kwa pumba. Chiriku mzee unamtega kwa chenga, makapi atayakwepa tu. Kwa hiyo tunakwenda kumkamata chiriku mzee. Tunamfanyaje? Tutamtega na chenga. Tunajua tu atanasa. Kujisemea bibi yangu nikupatile Odina Mwembezi, kitakachomfika hakuna wa kumwombea. Na tunakwenda kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunamfunga. Lakini ukiangalia Simba sasa hivi tumerudi kwenye ubora wetu. Kwa hiyo siku hiyo watapata tabu, watapata tabu mpaka wazungumze. Watili wandu mlungu pakatali. Ogopa Mungu, ogopa watu, Mungu yuko mbali.